Hii ni rushwa moja kwa moja, na unatakiwa unipe majibu ya haraka kijana, ili nifanye maamuzi. Rushwa unapokea hupokei?
Rushwa
Nauliza tena, rushwa unapokea hupokei?
Naipokea mzee wangu.
Kwa maana hiyo tumeshapatana, uko tayari kupokea rushwa, si ndio?
Halo mzee wangu Hamdala Kiuno, tukisema rushwa kidogo haijakaa katika misingi ya kazi eh. Unajua rushwa neno hilo ni gumu sana hilo. Tungeita labda malupulupu ya kesi ya Hamdala Kiuno, au tuite ni mirathi ya mtu ambaye anakaribia kufa, mzee Hamdala Kiuno, na sio rushwa. Rushwa limekaa vibaya mzee wangu.
We pesa unazitaka huzitaki?
Pesa nazitaka mzee wangu.
Sasa usinipangie, usizitafutie jina pesa ambazo anatoa mwanaume mwenzako. Hii ni pesa naitoa na natoa kama rushwa. Sema rushwa.
Rushwa.
Bado paza sauti tena, sema rushwa.
Rushwa.
Bado afande, unabana sana sauti hiyo.
Sauti yangu ndio ilivyo mzee.
Ndiyo najua sauti yako kama upepo, kama ushuzi, lakini unaibana sana. Achia sauti hiyo bwana. Sema rushwa.
Rushwa.
Ongeza tena rushwa.
Rushwa.
Sema rushwa tamu.
Rushwa tamu.
Tamu vibaya mno.
Tamu vibaya mno.
Kama asali.
Kama asali.
Sadakta. Na nafanya hivi kwa sababu nataka nimkomeshe bwana Gulam, kwa sababu kaja ananiletea kidomo anasema oh, lazima nipotee. Sasa nataka nimuonyeshe kwamba pesa ina nguvu kubwa kuliko mdomo wake unaonuka kama shimo la choo. Mshenzi mkubwa yule. Sasa nataka hii kesi ifutwe sasa hivi, na nitaanza kukuingizia pesa kwenye benki yako sasa hivi. Naanza na bilioni 2 kama mwanzo. Kesi ikishakuwa completed, deleted, nitakumalizia pesa iliyobaki. Mwantumu, naomba unijibu, usiniangalie usoni kwa maana naweza nikakupiga kichwa sasa hivi. Niambie, chakula unampelekea nani? Ni nani ulompelekea chakula?
Rashidi babangu, ngumijiwe. Mbona mimi sikuelewi siku hizi babangu, au ndo umenichoka? Kwa sababu mahaba yamepungua. Sasa hivi mahaba sasa hivi yani ya kuhesabu. Lakini ugomvi ndio umezidi, umekithiri vibaya mno. Au kwa sababu nishadonyolewa na yule baba? Eh? Kwa sababu nimedonyolewa na kuuliza thamani yangu imepungua kwako? Kwa sababu mwenzangu mimi, yani kila nikijitahidi kujibembeleza kwako, kuwa romantiki, romantiki umepotea kabisa Rashidi, huna. Kila siku kugombana tu. Sasa angalia, unaniambia sijui natoka wapi kupeleka chakula wapi. Mimi nimpelekee nani chakula mjini hapa jamani? Jamani hapa mjini town hapa mishemishe, kuna muda kweli wa kumpelekea mtu chakula? Eh? Hakuna, huo muda hatuna. Mimi nina utajiri gani wa kumpelekea mtu chakula jamani?
Natoka wapi? Kwa sababu kule kazini kule kazini kwako nimepita, hakuna mtu. Nimerudi hapa nyumbani pia haukuwepo. Unaniambia sijui ulienda kazini, ulipeka chakula kwa sababu ya kazi, na chakula kinaonekana kimepikwa hivi punde. Sasa umepika sasa hivi tena afu umerudi saa hizi kutoka kazini kweli? Wewe kuna mahali ulipeleka chakula bwana Mwantumu. Ni nani umempelekea chakula? Niambie mke wangu, ili nijue kabisa tuko wawili, unahudumia mabwana wawili.
Aka, hakuna mwanaume mwingine ninayemhudumia hapa mjini zaidi yako Rashidi. Hakuna, mimi nimpende nani mwingine zaidi yako? Na unajua jinsi gani ninavyokupenda mme wangu. Kwako nimezama, nimeoza, siwezi kwenda kwa mwingine. Kile chakula nilipika mimi, nimekula mimi. Na kama tumepishana huko kazini, labda mimi niliwahi kutoka, nikachelewa barabarani humo kwa sababu mimi si unajua nauli zangu za kuungaunga. Nimechelewa kufika nyumbani, ndio maana wewe umewahi. Sio kwamba eti kwamba mimi eti chakula kuna mahali nimepeleka chakula. Aka huo mchezo sina. Na mchezo gani huo mchezo? Nani hapa ushawahi kuona wapi mimi hapa namsalandia mwanaume yoyote hapa mjini? Hakuna zaidi yako Rashidi, hakuna mwingine.
Wewe ushaanza michezo mibaya we mke wangu. Mimi nitakufuatilia kwa ukaribu sana. Nitakufuatilia na nitajua tu kwamba ni kitu gani kinaendelea. Na mpango wangu mimi wa kumharibu sura yule mjamaa yule aliyetudhulumu hela huko pale pale sijaacha. Yaani namtafutia timing tu kwa sababu si yupo hospitali na pale kuna polisi saizi, ulinzi mkali. Mimi akichomoka tu pale, mimi niko naye, lazima nimchajange mapanga nimuue. Nammaliza yule.
Kashaanza ujinga wake. Mimi unaniuzi ujue Rashidi. Ujui tu kwamba unanikera moyoni, unanikereketa.
Nikizungumzia swala la kumuua yule jamaa mjomba Nchumali aliyetudhulumu milioni 500, mke wangu, una change ghafla tu, unabadilisha sura, unakuwa mtu mwingine kabisa. Hilo nalo nitalifuatilia kwa ukaribu.
Yaani baby, unajua leo ndo nimegundua kwamba yule Shemtoe hana akili. Hamnazo kabisa, sifuri sifuri kichwani. Hamnazo. Yaani kweli mimi nikajua labda anatania. Kanya kweli. Kadondosha kitope kweli, yani afu kinyesi chake kinanuka vibaya mno.
Safisha hiyo takataka basi, kwa sababu mimi siwezi kukaa mazingira yananuka kinyesi hivyo baby. Mimi nilikuona mtu unamchekea chekea. Hauko serious usoni. Mtu anaona kabisa unamchekea chekea, lazima afanye vitu vya hovyo. Wewe umeshindwaje kuita mwizi wa muue? Kwa sababu najua yule ataendelea kukusumbua. Leo kakimbia kaondoka. Na kaondoka kwa saini hiyo kanya. Yaani mtu kweli anaondoka alafu anathubutu kweli kuachia kinyesi mbele za watu wanamwangalia. Hivi tunamuona anakunya. Hawezi kuacha kukusumbua huyu bwana. Mimi nakwambia.
Sasa baby, unajua sio kwamba nilikuwa namchekea. Sasa mimi ningehitaji kelele za mwizi hapa, nikaita majirani waje, halafu mwizi mwenyewe ni mtu ambaye wanamuona kila siku anaingia hapa kwenye hii nyumba. Maana hapa sisi saizi tuna wiki nzima hapa tunaishi hapa. Na kila siku wanamuona Shemtoi anaingia hapa. Leo waje hapa eti wampige kama mwizi, isingewezekana. Ndio maana tu nilikuwa namuogopesha kwamba nitakuitia mwizi, lakini huo mpango nilikuwa sina, kwa sababu najua hata ningemuitia mwizi asingepigwa, kwa sababu wanamjua na wanampenda kweli kweli majirani. Yaani mimi tufanye mpango, ila najua hatoweza kutusumbua kwa sababu full document za mali ninazo. Yaani hana namna yote ya kutusumbua, tuna uwezo wa kumkamata na kumfunga.
Hii ndio ilikuwa nafasi ya pekee ya kummaliza kabisa yule bwana. Muitie mtu mwizi. Mwizi hana cha jirani, hana cha mtu anayempenda. Kama ni mwizi, mwizi tu, atapigwa, atakufa. Kama hajafa, atakamatwa, atapelekwa kifungoni.
Wewe hujui tu Sam, kipenzi changu. Yaani huyu mwenzako hapa majirani wanampenda vipi? Yaani kwanza wanamkubali vipi? Anawachekeshaga vipi? Kwa sababu huyu ni mchekeshaji, unajua mwenzako. Wanampenda, wasingemfanya chochote, wanamjua, hajawahi kuiba kuku, hajawahi kumuibia mtu yoyote, wala hana rekodi ya wizi. Kwa hiyo issue ya kumuitia mwizi ni uongo. Labda tutafute namna nyingine ya kumpoteza.
Basi poa, safisha basi kinyesi hicho. Safisha kinyesi, maana kinyesi chake kinanuka na harufu ya kinyesi inanikumbusha na matusi yake aliyokuwa ananitukana. Kanitukana mimi kama mtoto mdogo hapo unamwangalia.
I'm sorry.
Yaani zingekuwa zama zangu zile za ukatili unyabumbu, huyu mbona ningeshampiga chuma ya kichwa huyu, ningempoteza kabisa. Na mimi nikwambie, next time akija kuniletea fyoko fyoko namuua.
Ni kweli nimezeheka, lakini vijihamu vya hapa na pale bado vinanijia kwenye akili yangu. Vinauvuruga kabisa ubongo wangu wakati medula oblongata. Naona kabisa kichupa kimejaa ndi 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 ndi. Nachanganyikiwa sasa. Naona kabisa tayari na ham bado zipo bwana. Ndiyo nimezeeka, lakini wanasema ng'ombe hazeeki maini. Maini bado yako vizuri. Sasa ngoja. We nani? We jina lake anaitwa nani huyo? Mjina wake wenyewe mbaya mgumu. We Ausigero, eti Ausigero, Ausiboi. Ausiboi wangu.
Abe?
Hebu njoo hapa mara moja.
Aya.
Changamka basi. Ngoja tu nimsaminishe, ni verify tu. Kwani vipi bwana? Nitatafuta kijakazi mwingine ila huyu. Huyu.
Madam, abe?
O, sikiliza wewe. Unaweza mitikatika?
Mitikatika gani?
Jibu kama ulivyoulizwa, jibu kabisa direct. Unaiweza mitikatika?
Naiweza mitikatika.
Unaweza kuwa baba mjengo?
Naweza complete.
Sasa kuanzia leo utakuwa baba mjengo, utanimiliki.